Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
INASIKITISHA sana. Sakata la kifo cha mtoto mchanga wa miezi 6 Halfan Lema, mkazi wa Ibanda kata ya Nyegezi jijini Mwanza, limechukua sura mpya baada ya mama yake mzazi aliyewekwa naye mahabusu AshuraTheodenest mwenye umri wa miaka 26 kulieleza Ijumaa WIKIENDA undani wa tukio hilo. Madai mazito ni kwamba mtoto huyo alifariki dunia saa chache baada ya mama yake kuachiwa kutoka kituo cha polisi cha Igogo Nyegezi hivi karibuni alikokuwa akishikiliwa kwa tuhuma za wizi wa simu ya mkononi. Simanzi ya kukutoa machozi ni mara baada ya kujiri kwa tukio hili. Ijumaa WIKIENDA lilifika maeneo hayo na kuzungumza na mama huyo, ambapo alisimulia kwa uchungu mwingi kwa namna alivyoondokewa na mwanae, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Nilituhumiwa nimeiba simu. Nikapelekwa polisi. Yule ambaye alikuwa anashtaki wakamwambia aje anisearch. Mimi nikawa nimebaki pale polisi. Nikamaliza nikaingizwa lockup nikiwa nasubiria yule aliyokuja kusearch alete majibu ya kusema kwamba simu zimeonekana au zimekosekana. Basi nikawa nimekaa humo mpaka jioni, nikawa sioni majibu yoyote. Usiku ukaingia, mwanangu akabadilikiwa hali ghafla, akachemka mwili, hapo akawa anakosa nguvu. Nikaambia, nikawapa taarifa kwamba mwanangu amebadilika, hali yake sio nzuri. Akasema kwa hiyo nataka tukusaidieje? Nikasema mngenisaidia tu mimi nikapata mwanangu apate hali yake nzuri, apate afya yake. Akasema si hatuna cha kusaidia, we rudi tu humo humo ukae. Nikawa nimelala mpaka asubuhi. Nilipofika asubuhi nikawapa tena taarifa mida ya saa 4. Nikaambia mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya, nafanyaje? Wakasema mdhamini huna? Nikaambia mimi sina ndugu karibu, ndugu zangu wako mbali. Akasema kwa hiyo sisi cha kusaidia hatuna, na leo kusitaki ajaja mpaka tumsubiri yeye ndo achukue maamuzi ya kutoa hapa. Basi nikawa nimekaa hivyo hivyo, mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya. Ikafika mida ya saa 8 nikamuita tena afande mwingine, nikasema kwa hiyo mimi nafanyaje, mbona mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya? Akasema kwa hiyo nataka nikusaidieje, mimi siwezi kukuruhusu. Nikasema mimi ungeniandika nikajidhamini mimi kama mimi. Nikaenda hospitali nikaangalia afya ya mwanangu, akasema hii haiwezekani. Ndio akasema njoo nikuchukue maelezo. Nikaenda akanichukua maelezo, akamaliza, akaleta lile pepa akawakabidhi ambao walikuwa wanaingia kwenye zamu. Alipofika pale akampa mama mmoja ambaye ni afande, akasema mimi mnanipa mama ambaye ana mtoto anaumwa hivi, mimi simchukui, ameshaomba ruhusa, mngemchukua mkafanyaje? Mkamruhusu akaenda akaangalia afya ya mwanae, mimi simpokei, yani mtajua wenyewe, mimi simu. Pale ndo akaenda nje wakajadiliana, akarudi tena na simu. Akasema kwa hiyo ni hivi tunakubaliana, mimi nakupiga picha kwenye simu alafu nakurekodi. Nikamwambia wewe nirekodi tu, lakini wewe niangalie afya ya mwanangu. Akawa amenirekodi ananiuliza jina naitwa nani, nikamwambia. Mtoto anaitwa nani, nikamwambia. Ulikuwa unakaa wapi mpaka hili tokeo linatokea, nikamwambia. Ulituhumiwa nini, nikamwambia simu. Basi akamaliza akasema umeona maelezo uliyoyatoa?
Kaambia ndio. Akasema ai, ukienda mtoto akapata nafuu ukapotelea huko huko ukatoroka, tutakurusha kwenye vyombo vya habari, watakuja wakukamate popote ulipo. Kaambia haina shida. Nikamuomba simu yake pia, nikampigia mume wangu akanitumia hela humo humo kwenye simu yake. Ye mume wangu akizania kwamba mtoto anaumwa na nili ugonjwa wa kawaida, kwamba ninunue dawa kwenye mafamasi, akatuma 10,000, akanipa 7,000 afande. Nikaenda nikapanda bodaboda, nikakimbizwa mpaka hospitali. Nilipofika dirishani wakashindwa kunipokea, maana mtoto alikuwa na hali mbaya. Hapo ikiwa saa 12, mtoto akamkimbiza moja kwa moja mpaka kwenye oksijeni. Wakachukua nanili dilipu na lenyewe akamwekea huko huko, yupo kwenye oksijeni. Wakawa anatafuta madawa mengine. Kwa kweli mwanangu alimfanyia huduma nyingi, lakini haikufanikiwa, akawa anaendelea na hali yake inakuwa mbaya mpaka saa 9 usiku akakata roho. Nilikamatwa tarehe 2 ambaye ni saa 3 asubuhi. Nikaa siku 2. Nilikuwa na mtoto ajala na alikuwa ameshaanza kunywa uji. Mimi mwenyewe sijala, maziwa kwenye kifua yalikuwa yamekauka. Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Lakini kwa upande wake shuhuda wa tukio hilo ambaye hakutaka kutajwa jina alisema kuwa wao kama wananchi walicharuka na kutaka mtoto huyo asizikwe hadi haki itendeke. Akasema wametubembeleza, tumekubali mtoto azikwe, lakini lazima haki itendeke. Alisema shuhuda huyo wakati mtoto huyo akizikwa mwishoni mwa wiki iliyopita.
Kwa kweli kwa huyu mwanamke mwenzetu inauma sana kwa kitendo kilichotokea. Kwa kuwa mimi ni mwanamke sikupenda na nilikuwa nimeshaondoka kwenda kwenye biashara zangu asubuhi. Lakini baada ya kurudi napita njiani nakuta watu wamejaa, ilibidi nisogee niulize kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu, na hiyo kile kidhibiti cha kwamba amekamatwa ameiba simu hana, akaenda akawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, yule mtoto wa miezi 6 akawekwa naye loka. Hata kama ni wewe mtoto wa miezi 6 kakae naye kule, wakubwa wenyewe wanatolewa kule, wamesha kuwa ovyo, na yule mtoto hata kama elimoni atashindwa kumshika. Kwa kweli inauma sana, hata mimi nimeumia sana kwa yule mtoto. Kwa kweli serikali kama serikali yenyewe tutizame kwa hili, na sana sana hawa maaskari, kwa nini wasimruhusu yule mtoto au yule mama aempeleke yule mtoto hospitali mpaka hatimaye ikamfika mauti? Na leo ndio maana watu tumekusanyikana hapa kwa ajili ya huyo mtoto, hakuna aliyefurahi.
Hata majirani vile vile.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery. Hao watuhumiwa wote ni wapangaji wangu. Huyo dada aliyepoteza mtoto alidai yule mama mpangaji mwenzie amemchukulia simu zake, lakini simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery. Hizo simu na mume wake aliondoka nazo tatu, wakaenda pale kukaa, labda kwenda kukaa kule kulewa, labda simu walizisahau hata pale mezani, labda watu ndio walibeba. Sasa yule dada akawa anafuatilia, nataka simu zangu, nataka simu zangu, au niwapigie polisi waje. Mume wake akamzuia, achana nayo tu, hayo yameisha. Kuenda na huyu dada na yeye hajafanyaje, hajachukua hizi simu. Sasa yule mama mume wake alimzuia, mimi nimeshasamehe, achana naye. Sasa yule dada ndo akachukua maamuzi akaenda polisi. Sisi tunaamka tunaambiwa, nauliza fulani yuko wapi? Si wameshaondoka, ameenda polisi. Mama yule ameondoka naye amewashtaki, amekuja kukamatwa. Na yeye huyu dada ni mgeni, amekuja kwa dada yake, kama vile kuja kufanyaje, kumsalimia dada yake. Sasa siku hiyo ameibiwa simu, ilikuwa saa 5 za usiku. Huyu mdada aliyefiwa katoto na alikuwa na yeye ameenda wapi matembezi yake.
Ndo akarudi akakaa pale. Alipokaa pale yule mwanamke kuingia ndani na amelala humo ndani. Sasa ndo akamuhisi huyu dada ndo amefanyaje, amechukua simu zake. Na hizo simu wala huyo dada kuchukua. Namsingizia tu maskini wa Mungu. Yaani saizi anaonekana kwa machale machale. Alikuja jana mchana, sasa hatujamuona tena. Saizi hata walali hapa na mume wake. Mtoto amefariki tangia majuzi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Ahmed Msangi alikanusha na kusema kwamba polisi hawajasababisha kifo cha mtoto huyo. Akasema yule mama alipofika nyumbani mtoto wake aliumwa, akampeleka hospitalini na alifia hospitalini. Hizi taarifa za kufia mahabusu si za kweli, kwanza hicho kituo hakina mahabusu ya wanawake, alisema Kamanda Msangi. Lakini kwa upande wa mama huyu, kama umeweza kusikiliza vizuri mtazamaji wa Global TV, amelalamika kwa uchungu mzito huku akieleza kifo cha mwanae kimesababishwa kutokana na kukaa mahabusu. Hivyo mtazamaji wa Global TV, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Simu wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Mtazamaji wa Global TV, ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoluka kupitia Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utaenjoy vipindi vingi zaidi na zaidi. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi wetu kutoka Mwanza na imesomwa kwako na mimi Given.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.